Katikati kumeibuka moja kati ya tukio ambalo watu wengi pia wameweza kushtushwa na namna ambavyo tukio hili limeweza kutokea. Ni pamoja na tukio la moja kati ya madokta ambao walikuwa wameuawa, na taarifa hii sisi kama Baharia TV pia tulikuwa tumekusogezea hapa mtazamaji wetu na kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimeendelea, licha ya kwamba huu mwili pia uliokotwa mnamo Septemba 13, 2024. Sasa watu wengi pia wakawa wanajiuliza nini ambacho kimeweza kumkuta huyu moja kati ya madaktari ambao wanafanya kazi yake ya udaktari katika moja kati ya hospitali. Sasa hii leo pia kuna taarifa ambazo zimetujia hapa katika hali isiyokuwa ya kawaida. Waombolezaji wa msiba wa Daktari Dimas Chami ambaye mwili wake uliokotwa mnamo Septemba 13, 2024 maeneo ya Malolo, manispaa ya Tabora mjini, baada ya daktari huyo kutoweka kwa muda wa siku 11. Wamesema daktari huyo alisema hana ndugu. Hayo yamejiri katika zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa daktari huyo uliofanyika kijijini kwake Mkindo, kata ya Milambo, wilaya ya Kaliua, kwa ajili ya mazishi yatakayofanyika mkoani Kilimanjaro. Hata hivyo, saa chache baada ya taarifa hizo kuzagaa na kushinikiza serikali ya mkoa kuingilia kati, ndugu wa marehemu walifika msibani hapo na kudai maneno ya marehemu aliyowahi kuyatoa wakati wa uhai wake hayakuwa na ukweli, na wao ni ndugu zake na wako tayari kumsafirisha marehemu kwa ajili ya maziko. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea, kama ambavyo unaona hii video mtazamaji wa Baharia TV, namna ambavyo huyu mmoja kati ya ndugu zake akiwa anaeleza hapo. Sasa mitandaoni pia kukaa kuna maneno ambayo yamejitokeza. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali namna ambavyo wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema, nyie mmejua kama alisema hana ndugu wakati alishafariki. Mwingine sema gari yangu inakimbia ila wahaya bwana. Mwingine sema sio daktari huyo, ni mganga msaidizi, yani clinical assistant. Akisema daktari ni lazima awe na degree ya udaktari wa binadamu. Mwingine sema hii ni fedheha kwa kweli. Mwingine sema migogoro ya kifamilia hii. Mwingine sema ila hawa ambaye wanaleta propaganda msibani huwa lengo lao ni nini? Masuala ya kukataa ndugu zake yana haja gani? Mke wake yupo, angeweza kumzika na uchunguzi lazima ufanyike, ule ni uhai wa mtu uliopotea. Mwingine anasema sasa siri iliyofichuka iko wapi? Mwingine anasema kwamba kulikuwa kuna sababu gani ya kusifia gari lake kama ni kinakimbia sana. Mwingine anasema we Kiboshi hautuachagi damu yetu nje ya Kilimanjaro. Mwingine anasema wanasema undugu ni kufaana sio kufanana, maneno ya marehemu yaheshimiwe. Mwingine anasema kwamba kwenye familia huwa kuna siri nyingi sana ambazo zinaendelea. Mwingine anasema kwamba watu wa kaskazini waga wana shida sana wakati wa misiba, mara mirathi, mara nini, mara tabu, mara hivi, mara kivile. Mwingine anasema kwamba mmemsusia maiti, wanataka mtu akiwa mzima ndipo amsifie. Mwingine anasema ila jambo habari zenu huwa hazi sawa. Mtu mwingine anasema hawataki mwili ukaguliwe, wamegundua uongo, mtu kakutwa kafa, hayo maneno kayatamka kipindi gani? Mtu mwingine anasema hakuna wa kuaminika kwa hali ya sasa iliyojaa maovu na kutekwa, kuuawa na kujeruhiwa kwa raia. No system or person can be trusted for now. Mwingine anasema kwamba kuna jambo nyuma ya kifo cha daktari, kama mawazo yalisema hana ndugu, hapa kuna migogoro ya kifamilia, maana ni ngumu kusema huna ndugu, jamaa inahitaji ujasiri. Mwingine anasema alimwambia nani kuwa hana ndugu, na niliyemwambia aliambiwa kama nani ahojiwe vizuri. Mwingine anasema pole sana familia, tuviache vyombo husika viweze kufanya kazi yake.
Mtu mwingine anasema kwamba kwa nini mmekuwa mkizungumza wakati wa msiba, kwa nini msingezungumza mara ya kwanza ama mapema kabisa? Leo hii mnaanza kuzungumza kwenye misiba. Mtu mwingine anasema kwamba nyinyi mzikeni, hayo mengine yataendelea baadaye. Mtu mwingine anasema kwamba kwa nini wanazungumza sasa hivi, kwani wasingezungumza mapema? Mwingine anasema kwamba huenda hata hawa wanafamilia pia wamehusika kwa namna moja ama nyingine kwa namna ambavyo ameuawa huyu. Mtu mwingine anasema kwamba kwani alikuwa ni mmoja ya wanasiasa ama vipi? Maana siku hizi bwana kumekuwa na mambo mengi sana. Mtu mwingine anasema kwamba nawapongeza wote ambao wamezidi kuonyesha jitihada za kuweza kuhakikisha wanamhifadhi ndugu yetu ili aweze kukaa kwenye nyumba yake ya milele. Mtu mwingine anasema kwamba hiki ambacho kinaendelea katika msiba ilipaswa mzike kwanza ndipo muweze kuhakikisha mnaanza na hayo ambayo yalikuwa yamejadiliwa na marehemu. Mtu mwingine anasema kwamba migogoro ya kifamilia inaleta utata sana, huenda hata wanafamilia wanahusika kwa namna moja ama nyingine. Mtu mwingine anasema kwamba nawapongeza sana kwa hii ambacho mmekifanya nyinyi kama wanafamilia kuweza kumsapoti ndugu yenu ili aweze kwenda kupumzika. Mtu mwingine anasema kwamba kwa hili ambalo linatokea kwenye familia nyingi, migogoro imekuwa ni mingi sana, licha ya kwamba watu wengi wanaonyesha kuto kuelewana na baadaye hasira zinapelekea kukwaruzana na baadaye kujibizana vibaya. Mtu mwingine anasema kwamba kwa nini alizungumza hivyo au kuna migogoro ambayo mlikuwa mmeonyeshana. Mtu mwingine anasema kwamba kwani wazazi wake ambao walimzaa wanasemaje? Mtu mwingine anasema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, basi kuna mambo ambayo yatakuwa ni magumu kwelikweli kwa nyakati kama hizi. Mwingine anasema kwamba kwenye familia migogoro ni hali ya kawaida, kwa hiyo tuendelee kujipa moyo, huenda migogoro hii ikaisha na familia nyingi zikawa salama, tofauti na hizi familia ambazo zimekuwa zikiendelea na migogoro. Mwingine anasema kwamba serikali iingilie kati kwa hii migogoro ambayo imekuwa ikijitokeza kwenye familia. Kwa hiyo comment za wadau zimekuwa ni nyingi na kila mmoja amekuwa akionyesha ni kwa namna gani amekuwa akiumizwa na haya ambayo amekuwa akiendelea kipindi ambacho watu wengi wamekuwa wakionyesha makucha kwenye misiba. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Sisi huku kwetu haya waga wanasema, yani binti akifiwa na mme, ina maana upande wa wazazi wa binti waga wanakuja na kuulizia vipi binti atakaaje, na waga wanaulizia kule upande anakoolewa binti. Sasa sijui tamuulizia nani, maana nimesikia wanasema hakuna upande wa pili kule, ila niache ilivyo. Naomba sasa ikipendeza basi serikali ikachukue jukumu hilo.
Wana ndugu ambao wanatoka Moshi wa msiba wa ndugu Dismas ambao wamehudhuria kwenye msiba huu, tunauliza swali kwamba wapo hapa, wanyoshe kidole. Changamoto kubwa. RMO, nadhani tumekubaliana sisi serikali, kazi yetu ni kuboresha na kuwasaidia wananchi, na tutalifanyia utafiti, tumeshazungumza. Katika swala nzima hili la visababishi, hilo jambo limezungumzwa. Haiwezekani kwamba ndugu yetu amefariki hapa alafu hakuna mwanandugu hata mmoja. Sasa mimi nielekeze, kabla mjaanza safari, mjiridhishe mnakoenda, msije mkafika kule mkaache kupokelewa. Sisi tuko makini sana, mjiridhishe. Kutoka hapa mpaka Moshi, mimi nichukua hii gari yangu nakimbia sana. Nadhani sio chini ya masaa 10, ni mbali sana. Kwa hiyo naomba mjiridhishe. Kama hakuna kuwapokea, tupeane taarifa ili tumzike ndugu yetu kwa heshima hapa hapa Tabora.
Sijui roho imetoka wapi mpaka kusema hana ndugu, sijui. Lakini nitake kuhakikishia wapendwa, tunamrudisha pale kitovu chake kilipolala. Naomba tu muelewe kwamba tunamrudisha pale kitovu chake kilipolala. Huyu ana ndugu na ndugu ni sisi pamoja na nyie.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.